NTV.
Mazishi ya watu saba wa familia moja walioangamia kwenye ajali eneo la Salama barabarani Nairobi kuelekea Mombasa tarehe mosi mwezi huu ilifanyika hii leo katika eneo la Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi na mengi zaidi.
Jamaa na familia walilemewa na majonzi kijijini Karirikania, Kuresoi Kaskazini, katika hafla ya mazishi ya wapendwa wao saba walioangamia kwenye ajalini Mlima Kiu, kaunti ya Makueni wiki mbili iliyopita. Kutokana na uzito wa msiba uliowapata, walitiana moyo kwa kusifia kumbukizi ya marehemu waliowaacha.
Tulipokutana tuliongea, tulivyopiga kura na kura ikaangukia Mombasa, na walikuja na tukaa na muda mrefu na muda mzuri sana sana sana.
It's okay, Dad. We honor you and we honor your life you have lived. We aspire to carry forward your legacy of making a positive impact.
At this time, we must let go, but your memories will forever be in our hearts.
Shadrack Mbao ni mmoja kati ya jamaa wengine walionusurika kwenye ajali hiyo, ila aliwapoteza jamaa wake wanne akiwemo mkewe Irene Mbao na wanawe watatu Joyce Wairimu, Joyce Muthoni na Remi Macharia. Ujumbe wake wa kuomboleza ulisomwa na dadake.
And since you have left this world together with our children, words cannot describe the emptiness inside me. I get so lost without you and the children, but I'm sure you are within the Lord. You are with the Lord.
Waziri wa Maji Zack Njeru na Gavana Susan Kihika walihudhuria mazishi hayo wakiandamana na viongozi wengine. Saba hao walizikwa katika sehemu moja, kila mmoja akiwa na kaburi lake. Ruth Sarmoi, NTV, Nakuru.
Na mtazamaji, gavana